Nyaguka FC na Obunga FC ndio mabingwa wa Chapa Dimba na Safaricom katika kaunti za Nyamira na Kisumu mtawalia. Nyaguka FC kutoka kaunti ya Nyamira ilitoa ubingwa huo baada ya kuishinda St Peters Nyaisa mabao 6-0. Nao Obunga FC kutoka kaunti ya Kisumu walipata ubingwa wao kwa ushindi wa mabao 4-3 kupitia matuta ya penalti dhidi ya Manyatta United FC baada ya sare ya 1-1 ndani ya muda wa kawaida. Katika upande wa kinadada, Rigoma Starlets waliwashinda Gekomoni mabao 3-2 na kutawazwa mabingwa wa kaunti ya Nyamira, huku Plateau Queens wakiwabwaga Manyatta Ladies mabao 2-1 na kubeba ubingwa wa mashindano hayo katika kaunti ya Kisumu.
Hadi sasa mabao matatu ni mianyeza sifuri. Kona inaletwa.
Kitu cha kwanza, hawa watoto ni wadogo, they understand what you tell them na wanachukua masharti vile nawaambia, and they are boys who play together always. Kwa ukweli ni kwamba haikuwa rahisi hivyo na sichaamini ya kwamba ni ilikuwa hivyo. The other team was a good team. It's only that they were wasting their chances, and the chances we created, we scored as per the instructions given to the kids.
Game imekuwa tu sawa, ni ile tunapiganga training na coaches wetu. Kwa leo tumepiga teamwork ndio tukaweza kupata ushindi wa 6-0. Mashabiki watarajie tunaweza shinda, pia watu support, watufike karibu na coaches wetu Akinenzu waweze kutufika karibu, tuendelee kupush kwenda juu.
Tulianza tukianza kutoka huko group stages, imekuja ikiwa ngumu sana, ni kujituma, tumejituma hadi tumefika huku. Game ya leo our opponents walikuwa very strong. Ni vile tu tulikuwa tumetrain vizuri na kukaa training siku baada ya nyingine, ndio maana imetufanya tukawa washindi kama Rigoma Starlets.